Babangu ameuawa, babangu ameuawa kikatili, ameuawa kama mnyama. Huyu ni Peter Nelson, ni mtoto wa sita wa marehemu, akieleza kwa uchungu namna ambavyo alivyopokea taarifa hizi za msiba wa babake.
Nasikitisha sana, wamempiga baba yangu kama mnyama. Ana majeraha makubwa ya kutisha. Kwa majina yangu naitwa Peter Nelson, ninaishi Kilimamoto. Nilipata taarifa hizi kwa masikitiko sana, kwa sababu nilielezewa kwamba baba yangu walitaka kumfungia ndani ili wamchome moto, lakini katika ile hali ya baba kujiokoa, bahati nzuri akavunja mlango akatoka nje. Kumbe wale watu ambao walikuwa wamekaa standby kwa ajili ya kumsubiri. Kiukweli inasikitisha sana, wamempiga baba yangu kama mnyama. Ana majeraha makubwa ya kutisha. Inaumiza sana kiukweli, inaumiza kwa sababu yule mzee nafahamu kwamba hagusi cha mtu, si mchokozi. Sidhani kama ni kitu gani kilichomsababishia au kilichosababisha watu hawa wakaamua kufanya hiki walichofanya, kumpiga baba yangu kiasi kile cha kumuondoa katika dunia hii. Inaniumiza sana.
Na wakati unapata taarifa za kifo cha baba yako, wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilipata taarifa nafikiri muda wa saa 2 za asubuhi kwa watu ambao walipewa taarifa waniletee mimi nikiwa nyumbani. Kwa hiyo taarifa hizi nilianza kupata nikiwa nyumbani kutoka kwa jirani zangu walioambiwa wanifikie, lakini baada ya muda kidogo kama kwenye saa 4 za asubuhi nikapata simu ya mwenyekiti wa kitongoji cha eneo la husika la marehemu analoishi. Akanijulisha tukio kwamba hilo tukio lilitokea alipopigiwa simu mnamo muda wa saa 6 za usiku, lakini alipofika kwenye ule mji alikuta tayari baba ameshauawa. Kwa hiyo wakachukua fursa ya kuzima moto ambao ulikuwa unaendelea kuunguza nyumba yake. Nilipata taarifa kwa namna hiyo.
Kabla ya baba kupoteza maisha, alikuwa na wake wangapi?
Poteza maisha alikuwa na amebakia mama yangu peke yangu, mke wa pili alishafariki muda mrefu. Kwa hiyo mama yangu ndio yuko sasa hivi.
Wewe ni mtoto wangapi katika familia yenu?
Mimi katika familia ya mama yangu, mimi ni mtoto wa 6. Kwenye familia yetu mpaka sasa hivi tuko watoto 8 ambayo tuko hai. No, 7 ambayo tuko hai. Wawili wa kiume na wengine wa kike.
Mtazamaji, hapa anazungumzia habari ya familia yao wako saba kama jinsi anavyosema hivi sasa. Haya yamejitokeza katika familia yako, na tuambie tu ni kitu gani ambacho umejifunza katika ulimwengu huu?
Nilichojifunza, kila mtu akae katika mstari wake, kwa sababu kila mtu anatamani kuishi na kupata haki zake za kimsingi.
Asante kwa kuitazama OTV.